Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi amekuwa ni mengi baada ya kuwa amemkosoa Diamond Platnumz vibaya. Baada ya Diamond bwana kuwa amemposti Zuchu na kusema hakuna mwanamke ambaye aliwahi kupita kwa Diamond Platnumz akampenda kama ambavyo Zuchu anapendwa na Diamond. Ila Mange Kimambi amesema hapana, ukiambiwa ndo huyu mwaka jana alimpandisha ex wake stejini na kutangazia nchi kuwa hajawahi ampenda mwanamke kama alivyompenda Sara, huwezi amini. Ukiambiwa ndo huyu aliyefungiwaga ndani na Aaliyah kwa wiki mbili hapokei simu za king'ang'a mpaka mwenzie anakuja Insta kuposti yuko single, huwezi amini. Ukiambiwa ndo huyu kutwa kumkana mwenzie kama Petro kuwa ni msanii wake, huwezi amini. Ukiambiwa ndo huyu huwa anamtamkia Zuchu usoni kuwa anampenda na Aaliyah na anataka kuwaoa wote wawili, huwezi amini. Kaandika hii ili mradi tu ashushue dada wake wa taifa, wakati mimi dada yake nampenda. Anasema hiyo big day ikifika usije ukatorokea tu kwa Aaliyah, maana huchelewi. Jokes Saidi, mdogo wangu, mimi dada yako nakutakia kila laheri katika safari yako ya ndoa. As long as you are happy, dada yako nitakusupport. Sasa nasubiri kadi ya harusi, usinisahau dada yako. Ambapo komenti za watu hapa ni nyingi. Huyu akasema pia kwamba ndiyo kashapostiwa, hata kama adanganywe ni yeye, ila kashapostiwa. Kwa sababu kwamba unaandika magazeti watu hawajali wala nini, mwacha ng'ang'anie, kwani ni mtoto huyo. Unavomfanyia mahubiri kwamba muache ni wakati wake yeye, kwamba ni wakati wake yeye. Anasema kwamba unavomhubiri wewe ni kama nani kwenye familia yake au kwenye maisha yake. Yakasema kwamba Mange Kimambi, evidence ya huyo Aaliyah na Simba wakiwa pamoja, hatutaki kamdomo siku hizi. Anasema kwamba tunataka evidence please. Huyu akaja akasema pia kwamba sema huyu Zuchu bwana kaandika kabisa kwamba sema Zuchu ni kwamba sema huyu ni Zuchu kabisa bwana kaandika huo ujumbe, mwandiko wake tunaujua fresh. Akasema pia kwamba ebu dada wa taifa, kwa nini Petro? Anasema haya basi tunasubiri mkano wa tatu, two down. Anasema season 2 akavunja vunja mavyombo na ma TV. Season 3 akafuta mapicha picha yote ya Instagram na haisomi kuwa yeye ni artist wa WCB. So two denials down. Anasema kwamba one to go, Diamond Platnumz and Fantana, you better come back singles and ready to mingle in Dar es Salaam. Ameandika in da Young Famous and Africans season 4. Anasema kwamba you two are the Sterling. Anasema kwamba kwenye hiyo reality show. Sasa kwamba the mashangazis anasema kwamba had no stories than to talk about Diamond Platnumz and Fantana. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond bwana akimuoa Zuchu, anasema muje mnipige viboko vya kichwa. Huyu akasema pia kwamba Mange Kimambi wewe ni muongo. Sasa umeishiwa, labda uende ukuja na something new. Unarudia rudia tu inasababisha boring. Kwa sababu kwamba tunasema Zuchu king'ang'a, but Aaliyah kama ni ukweli basi ni mjinga. Anasema kwamba eti mwanaume ako official na mtu na urembo wake wote ule kwamba anamumunywa, anafichwa kama ARV. Dada Mange, ukilia na Zuchu mimi na omboleza na Aaliyah. Yakasa kwamba Mange Kimambi pasipo wewe kumshtua wala asingeandika hiyo. Yaani alikuwa ni shwashwi. Anasema kwamba dada wa taifa kiboko. Kwa sababu kwamba hivi Mange hakuna kipya kuwahusu hawa, maana tangu marehemu afariki have been reporting the same thing. Anasema kwamba utakuwa hujapata wa kukuuzia umbea. Akasema pia kwamba ukinyimwa kadi ya ndoa tunaivuruga kama Diva na Diamond, okay, kama Diva na mganga wake. Anasema kwamba mmoja akiumwa moyo mwingine anageuka apostle. Akaanza pia kwamba kwa nini, kwani Aaliyah anasemaje? Maana Tunaona moja tu ndo anapostiwa, yeye anafichwa fichwa kama bangi za kijijini. Na kujua mlisema hapendwi, mara hataolewa. Sasa ndio hivyo anaolewa, mnasema ndoa itakuwa haina raha. Anasema kwamba mtaumia hadi mshughulikie yenu, mashetani haters nyie. Yakasema pia kwamba imekuuma pole nzi wewe. Anasema kujitia mpana kufuatilia ya watu. Anasema kwamba haya, meza glucose upate nguvu, maana picha ndo kwanza limeanza. Yakaja akasema sababu yote hii jamani ni shughuli ya Hamisa Mobetto. Diamond Platnumz tumekusoma, hakuna utakacho haribu, ndoa tunayo na tunatamba nayo. Yakaza kwamba kwa hiyo jamani hamuoni huo ni mwaliko wa Zuchu kabisa, kwamba hamuoni huo ni mwandiko wa Zuchu kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani tumeitwa inzi wa mitandaoni. Du, kwa sasa kwamba Aaliyah naye anakubali kufichwa fichwa. Hasa kwamba mzungu yule kwamba Aaliyah naye anakubali kufichwa. Hasa kwamba mzungu yule, wazungu waga hawakai na ishu kama hizo. Sasa sijui inakuwaje jamani, Aaliyah akawa naye kama ARV. Anasema kwamba kaka kasema ni Zuchu, wengine wavumilie tu. Anasema kwamba tuko pamoja na kaka mpaka atakapo toroka. Akasema pia kwamba wakati kina Hamisa Mobetto wakiolewa kuna king'ang'a mmoja anasema kwamba yeye kutwa kusifiwa tu mitandaoni ila kuolewa. Akasema pia kwamba naapa kwa Mungu, Zuchu akiolewa na Diamond Platnumz mimi nitaenda ruka ukuta wa Lugalo pale jeshini mchana mchana kweupe, na sitoishia hapo, nikitoka nitaenda hadi Chamwino niruke ukuta wa Ikulu. Anasema kwamba Damange wewe ni shahidi. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanaume anayekupenda hawezi kukuacha udhalilike. Kwanza kwa miaka 4 ndo aje kwa maneno ya uongo for 4 years. Pana ise.